So this morning briefly, I know we have distracted your program, but I thank God. We are going to share about the pillar. Ambia jirani yako nguzo. Unajua hizi kunisumbua nitawacha tu. Mwambie nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize wewe ni nguzo aina gani kanisani? Na make sure amekujibu. Mwambie wewe ni nguzo aina gani kanisani? Which type of pillar are you in the church? Amekwambia ni nguzo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize wewe ni nguzo gani kanisani? Mpaka watu waongee. Wewe ni nguzo gani kanisani?
Kanisani.
Uliza jirani huyo, muulize sasa, ulize yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muulize wewe ni nguzo aina gani kanisani?
Wewe ni nguzo aina gani?
Amekujibu yeye ni nguzo aina gani? Anasema yeye ni nguzo gani? Ati imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiongelea nguzo, we are speaking about your position in the church or in the body of Christ, not here in the building, but in the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So which type of pillar are you in the body of Christ? And what are you doing in the body of Hivyo tu ndio tunaulizana asubuhi ya leo.
Christ?
Wewe unafanyanga nini katika mwili wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe umechukua nafasi gani katika mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Mkinijibu hiyo tunaendelea. Mkikosa kunijibu tunaachana nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So lazima akujibu akuulize yeye ako nafasi gani katika mwili wa nani? Unajua watu wanafikiria kanisa ni huu mjengo. Huu ni mjengo tu, unaweza bomolewa, tunaweza hama, tunaweza enda kwa, lakini kanisa la Kristo linabaki. Na wewe umefanyika kuwa kanisa la nani?
Kristo.
Yesu akaambia Petro, katika maono haya nitajenga kanisa langu. Kwa hivyo kanisa si la apostle, kanisa sio la mama, kanisa ni la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kila wakati tunakuja, usikuje kwa sababu mama amekuja, usikuje kwa sababu apostle amekuja. You are supposed to identify yourself before hata mama aku-identify. I don't know if you understand it.
Yes.
Na wakati utajielewa, that is the time you start now rendering a true ministry to the body of Christ. Lakini watu wengi hatujielewi sisi ni nguzo gani katika nini? Katika mwili wa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi hatujielewi ya kwamba sisi ni nguzo katika mwili wa nani? Wa Kristo.
Kristo.
So leo nataka tuangalie wewe ni nguzo aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Galatians chapter 2 verse 9. Na mimi Biblia tunasomanga tukiwa tumesimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, Galatians chapter 2 verse 9. What does the Bible say? Ameipata asome haraka haraka. Galatians chapter 2 verse 9. Wagalatia 2:9. Biblia inasema, ndio hii hapa, acha nisome Kiswahili. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipatia mimi na Barnaba mkono wa kuume washirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. English. And when James and Cephas or Cephas and John, who seemed to be pillars, perceived the grace that was given unto me, they gave to me and Barnabas the right hands of fellowship, that we should go unto the heathen, and they unto the circumcision. Bwana Yesu asifiwe sana. Father, we want to thank you this morning. I want to acknowledge your presence right now. As we are going to share this word, Father, help us to understand the revelation and the ministry inside the word. Give us your power. Let us walk according to your will. We give you the praises because of this service. I want to honor the mama and also the apostle of this ministry, together with the pastors and the leadership and all the members that, Father, you have granted them opportunity to be here. We give you glory and we worship your name. Give me power, give me favor as I speak this word. In Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So which type of pillar are you? Wewe ni nguzo aina gani? Na hapo ndio nataka tuanzie na tutamalizia tu hapo kwa dakika kidogo ambazo nimepewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza keti kidogo basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla haujafanyika a particular member in the body of Christ, lazima uelewe wewe ni wa nguzo aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hujafanya maamuzi ya kusema mimi ninaenda Kisima Ministry Embakasi, ninataka kuhudumu chini ya Apostle na Mama Dorcas, lazima ukuwe umeelewa kitu ya kwanza, wewe ni nguzo aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikia huyu Kefa na John walipatia Paulo na Barnaba mkono wa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. They gave the right hand kwa sababu walielewa wao ni nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
But kuna watu watakuja watapeana mkono wa kushoto, maana hawajajielewa wao ni nini? Ni nguzo. Na hiyo ndio kitu inaendelea mingi katika makanisa ambayo tuko nayo. Watu wanakuja wanaonekana kama ni nguzo, lakini inapofika masaa wanakupa mkono wa nini?
Short.
Are we understanding?
Yes.
Lakini hao walielewa kuwa wao ni nguzo. Kwa hiyo walipeana mkono wa kulia, maana walielewa wao ni nguzo katika huduma ya nani? Ya Barnaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Wewe katika huduma hii ya Kisima Ministry unapeananga mkono gani? Haleluya.
Amen.
Ile mkono ambao unapeana lazima upigiwe simu ndio ukuje church. Ile mkono unapeana lazima utafutwe katikati ya wiki. Lazima ukumbushwe masaa ya kukuja kanisani. That is not a pillar. Hiyo ni tunaita nzige ama nini? Ile nakulanga watu ile inaitwa nini? Hiyo sio pillar. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
So number one, if you want to know you are a good pillar, you must be Christ centered. Centered sasa kwa Kiswahili ni nini? You must be Christ centered. A good pillar, it is being centered into Christ. Hiyo ndio pillar, hata akifika kanisani, yeye kazi yake ni kuja kuangalia what can I do, not what will I be told to do. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
A good pillar that is Christ centered, ikifika kitu ya kwanza anaulizanga ni nini nitafanya, what can I do, not ningojee mpaka niambiwe fagia kanisa, sio ningojee mpaka niambiwe panga viti. A good pillar, it is Christ centered, na inafanya kulingana vile mwili wa Kristo unataka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pillar ambayo inaongozwa ama it is Christ centered, inafanya kulingana na mwili wa Kristo. Haifanyi kulingana vile apostle anataka, haifanyi kulingana vile mama Dorcas anataka, haifanyi kulingana vile pastor anataka, haifanyi kulingana vile chairman anataka, inafanya kulingana vile mwili wa Kristo unahitajika kujengeka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. So if you want to be a good pillar, number one, you must be Christ-centered. Every time you must be Christ-centered. Bwana Yesu asifiwe sana. Whether apostle is in, whether Pastor Dorcas is in, you are a Christ-centered. You do because you understand you are a pillar in the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So a good pillar, it is Christ-centered. Inafanya mambo kulingana na mwili wa nani? Wa Kristo. Haifanyi maneno kujionyesha. Lakini watu wengi wao kuwa Christ-centered, wanachukua pillars ambao sio Christ-centered, anaanza kutembea nayo. Unapata kijana ameokoka, anahusiana na vijana hawajaokoka. So when you are not a Christ-centered, any time you will lose your value in the body of Christ. Na lazima uelewe ya kwamba you are a part in the body of Christ. You are not part in Kisima Ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Kisima Ministry, it is a brand, it is a title that you have been given because of the government to do the registration. Tunaelewana? Jina Kisima Ministry ni brand ama ni jina ambayo ilituwezesha kutambulika na serikali.
Ndio kwa maana ukienda Society of Kenya hautapata Jesus Christ Church, utapata Kisima Ministry. It is for the identification of the government. But when you come in the body of Christ, you are particular in the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. So usiseme Kisima Ministry inakupeleka mbinguni. Hii ni brand tutaiwacha. Bwana asifiwe sana. Tutaiwacha tu hapa. Ni wewe utaenda. Hutafika huko uulizwe umekuja na gari gani? You are in the body of Christ. What did you do? Bwana Yesu asifiwe sana. Number two, you must be a prayerful person. When you understand you are a pillar in the body of Christ, you become a prayerful person. Hallelujah. You can pray 3 hours. You can pray 4 hours. You can pray 6 hours. Because you are a pillar in a particular body of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa tukianza maombi ni kwa 100% watafika kule nje na waseme hii kanisa ina. For you to be a good pillar in the body of Christ, you must be a prayerful person. Kwa kukosa maombi, watu wengi tumetegemea vitu, tunategemea kusukumwa na vitu, maana tumekosa maombi. But when you become a prayerful person in the body of Christ, you become a pillar. Bwana Yesu asifiwe sana. For you to be an effective member of Kisima Embakasi, you must be a prayerful person. Ndio ukuwe a good pillar. A pillar ambayo haitakuwa ya mshene. A pillar ambayo haitakuwa ya kurushiana maneno. Maana you are now being governed by the prayers. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tunakosa maombi, ndio kwa maana tumejawa na mabishano. Mimi nilifagia, wewe fagia. Mimi niliosha, wewe osha. Bwana Yesu asifiwe sana. A good pillar, it is being driven by prayer. Inakaa na inadumu katika nini? Katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. So every time it is being driven by prayer. Akitembea ni maombi, akirudi ni maombi, akikaa kidogo anapigia apostle. Apostle, uko wapi tuombe? Uko wapi tuombe? Kabla alale kwa WhatsApp group ya church, mna initiate maombi. You become effective pillar. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wetu hatuko effective because we are not prayerful. Hatuko effective. Na hata ukitoka hapa kuna watu watashangilia umeenda. Because you are bringing problems and burdens. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini look at this mzee Raila when he died, everyone was mourning. Watu walikuwa wanalia. Wewe ukikufa saa hii watu watasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa maana tukaambiwa sisi ni marehemu, wao ni mahayati. Bwana asifiwe sana. Lazima ung'ang'ane uingie kwa hayati bwana. Uache legacy. Haleluya. Ukikufa watu wanatuma hata ile nini? Inaitwa nini? Hiyo eulogy, watu wanasoma eulogy, sio historia. Bwana asifiwe sana. Wewe unasomeanga historia. Watu wakisoma eulogy. Watu wanasomea mabooklet, wewe unasomea karatasi ya A4. Kumaanisha hakuna kitu ulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa community wakitoa eulogy yao, sisi kama kanisa pia tunasimama. Tunasema we know this person. He has been a prayer. He has been a pillar in the church. Wanalia vile wao wanalia, si kwa sababu wamepoteza, maana wanajua mahali unaenda. Unaenda mahali safe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika matanga kuna mahali nilienda na hapo ndio nilijifunza. Unapatanga wachungaji wanaenda wanakaa mahali wanaulizananga kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu jamaa ameenda. Sikia anaambia, "Hey, huyu vile ametusumbua church. Tuone kama anaenda." Lakini kwa sababu ya PR wasipigwe na watu huko na wasinyimwe kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wachungaji wa kila matanga mpaka wakule kuku. Ndio wasinyimwe kuku lazima wakuje na PR. Hey, ndugu alikuwa mzuri, alikuwa anafanya hivi na Mungu amevuna. Si amevuna, tunaondoa shida. Tusirushiwe mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini already tushakata kauli yako tukiwa pale ya kwamba wewe hakuna mahali unaenda. Na hizo ndio maroho unaona zinarudi kusumbua watu. Bwana asifiwe sana. Tunaweka kwa gari ati gari inakataa kwenda. Wakiweka reverse inaenda reverse. Kiweka mbele ina haiendi. Bwana asifiwe sana. You must be a good pillar in the body of Christ that is being driven by prayers. Initiate prayers. Be Christ-centered. Zungumza mambo ambayo inajenga mwili wa nani? Wa Kristo. Hapa hatukuji kusuluhisha marital issues. Leta niwaambie. Hata mimi yote wanajua. Mtu akiwa na shida na bwana yake, kuna chief. Kazi ya chifu ni kusuluhisha mambo ya ndoa na domestic issues.
Mnajua kazi ya chief nyinyi kweli? Sasa usiconfuse kazi yangu na chief. Mimi kuna wengine hata walikuja, ilikuwa last week Tuesday. Oh, Bwana amenifanya sijui nini, nikaita kijana wangu la kuna pikipiki yangu nikamwambia kuja. Nikawaweka juu, nikapigia madam chief, nikamwambia niko na wageni wangu na watuma hapo. Nikawatuma kwa chief. Kazi ya pastor sio kusuluhisha marital issues. Ndio mnafanyanga tunaingia kwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Unakuja unaniambia bwana yangu amesafiri miezi 3. Baba nataka uniombee. Sasa na kwa maombi gani tunaomba hapa? Na bwana alisafiri miezi 6. Ni nini tunaomba hapo? Na mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Tunaomba nini? What are we praying? Nothing we are praying there. Oh, pastor, I want you to stand with me in prayers. My husband alienda sijui kupigana Somalia, amechukua miaka 3. So what are you driving? Sasa you must be a Christ-centered. Understand what are you coming to do here in the church? Hatujakuja kusema kupata update ya DJ Afro mahali alifikisha movie. Hapa tumekuja maombi na kujua Kristo. Leave a legacy. When you leave that door, wacha ibada ya leo mtu atoka akisema nimebarikiwa na fulani. Vile fulani ameongea, amenibariki sana. Vile fulani amehubiri, amenibariki sana. Yaani watu wanaamkanga tu wanaenda. Because you don't have value. Lakini kwa sababu wewe ni praise and worship wanakupea tu nafasi. But what you did was zero. Sababu wewe ni pastor wamekupea tu nafasi, but what you did what is zero. Sababu wewe ni chairman tutakupea tu nafasi. Lakini you did zero. Bwana Yesu asifiwe sana. These people, they need to learn something new every Sunday. Every time Jesus said, I will make you new day by day. So why should you make me old when I come here? Mimi sisuluhishangi hiyo vitu. Bwana asifiwe sana. Najuanga mambo yangu ni kufundisha about Christ. Hata mimi nikiwa na issue na mke wangu naenda kwa chini kusuluhisha vita zako na kuleta makisirani hapa church. Inafaa ukiingia hapa kanisani asubuhi, ajua ni nini imekuleta. Kama ni maombi, wacha kungojea ndani. Wewe ingia kwa maombi. Kama ni kuhubiri, wacha kungojea. Ingia, anza kuhubiri. Wacha kwanza kuambia watu vile ile kitu yenyewe ya nini jioni inaitwanga nini? Wema, Wema Sepetu. Inaitwanga nini?
Ayana.
Eh?
Neema iliisha. Ayana.
Sasa mko na ayana. Hii kitabu inasemanga For God so loved the world. Ni kitabu gani? Na anasema hiyo ni kitabu fulani. Najua there is something, there is an upgrade, there is a growing in Embakasi Kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiona ukipigia mtu hapa anakuambia hiyo kitabu, ngoja acha nifikirie. Jua hiyo ni sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu, you must have a good communication. If you want to become a good pillar, you must have a good communication. Bwana Yesu asifiwe sana. A good pillar knows how to communicate. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua ni wapi nitaongea. Umekosewa na dada yako, wacha kwenda huko nje na kuanza kuiweka mshene. Tafuta dada yako, kaa naye chini, mwambie my sister, umenikosea. Mnarekebisha kutoka wapi? Hapo, kwa njia ya heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maturity ambayo niliona pale, alisema huyu amenikosea, lakini haitanizuia wapi? A good pillar knows to communicate. A good pillar creates a solution to the problem that is ahead, not to affect others. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya ndoa yako na bwana yako wewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kukuja kukaa kwa kikao ndio mmekosana kidogo, mmekaa mbele ya pastor, mbele ya chairman, mbele ya mama Dorcas, unaanza kusema unajua huyu mwanamume si mzuri kwa kitanda, huyu mwanaume akilala anaotaka sijui njeri, anaotaka sijui je. Sasa inatusumbua na nini hiyo? Wewe unataka wote Samuel? Eh? Bwana asifiwe sana. You must understand what to communicate. Si kila kitu unakuja kutuletea hapa. Si wewe ndio ulimchagua. Mbona mkianzana mwanzo kuja kutuambia ni mbaya? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mbona mkianzana huku kuja kutuambia ni nini? Ni mbaya. Ushakula asali. Inakaribia sasa kukua nini? Asali ikikaa sana inakaa nini? Ina expire. Asali. Ndio sasa unakimbia hapa kuja kutuambia oh no, that's very wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tutakuimbia tu wimbo inaambia huyo ni chaguo ya pambana na yeye. Kama unaona ni ngumu, enda kwa chief. Bwana asifiwe sana.
A good pillar knows how to communicate. Communicate. Umekosewa, communicate. We are not angels. All of us, we have run short glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of our sinful nature, because of our humanity and our thinking. So usiangalie tukikutana na huyu dada sasa umeona malaika. Unajua watu ndio wanakoseanga hivyo wakianza urafiki. Ati you are my angel, you are my what? Sasa unatarajia sasa uone uangel ndani mwake, hakuna. Maana huyu ni binadamu. Ati I didn't sleep the moment I saw you. Nilijaribu hivyo kwa mke wangu nikazunguka, nikapata amelala na mimi ndio nang'ang'ana nje. Nikasema siwezi fanya tena hiyo mchezo. Bwana asifiwe sana. So a good pillar knows how to do what? To communicate. Communicate. Wacha kuweka vikao huko nje. Ongea. Sema nimekosewa hapa, irekebishwe. A good pillar does not be swept away with what people say. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nimalize hizi kwa dakika 5 zimebaki. The importance of good pillar. Bwana Yesu asifiwe sana. Or the importance of pillars, hapo ndio iko maneno. Hallelujah. Na ile inakushika unasema amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, carries the weight of the church. Hapo ndio iko maneno. Bwana asifiwe sana. A good pillar carries the weight of church. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Like in this church, we have these pillars. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na nini?
Pillar.
Tuko na hizi nguzo, si ndio? Do you know how watu wote wako huku juu? They are being carried by these pillars. Have you ever come one day usikie hii pillar ina complain? Ati hawa watu wanarukaruka huko juu sana, tunasikia uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. A good pillar carries the weight. Inabebanga uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nisikie kuanzia next Sunday, Apostle mumpatie time. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mumpatie time. Hallelujah. Apostle anakuwa mtu wa kusafiri, mama ni mtu wa kusafiri. Mwache wapumzike, waingie saa kanisani saa 5. Take the weight. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Do you know even Jesus himself never take the weight of the church? Hallelujah. Jesus commissioned the disciples. He never took the weight. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kufundisha the disciple. Baada ya kuwafundisha, after making them pillars, he sent them now to do the ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. So our work here, the work of Mama and Apostle, is to mentor you. Then from there, take the weight of the church. Wacha kungojea mpaka apostle akuja wapange kwa uimbaji, akuja wapange sijui wapi, akuja wapange kanisani. No, it is your work as a pillar in the Kisima Ministry Embakasi. You take the weight. You start running with the weight. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii nafaa muwe mnajua. You know I was sitting, unajua kanisa kama la Soweto ni changa. Hii kanisa si changa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama limezaa Mlolongo, limezaa Soweto, sio changa. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Kama limezaa Soweto, limezaa Mlolongo, hii kanisa si changa. Na limezaa tena saa hii Joska. Hii kanisa si changa. Inafaa sasa hii tuwe tunapata pillars hapa za kuja kusimama Soweto, za kuja kutia watu moyo wapi? Mlolongo. But that is not enough. The ministry has not ended. We are still pursuing. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama, sema mimi nitakuwa nasimama na hii, nitakuwa nafanya hii, nitakuwa nafanya hii. Become the right pillar here in Embakasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kukua pillar ya kukaa huko nje tu na kurusha maneno. Hata tukiuliza kwa siasa, nani anaweza piga kelele vizuri huku? Unasikia wanaangalia. Na hiyo kelele tukikwambia piga hapa hutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, remains in this position. Bwana Yesu asifiwe sana. A good pillar, it remains in its position. Bwana asifiwe. Ushaiona hii pillar? Hii imesonga iko pale. Kwa nini wewe unasonga songa? Dan. Kwa nini wewe unajua natumia juu wewe ndio unajua jina yako na atembea na nani? Watu wengine na seme ndio na seme na ndio huyu bado. Ndugu sasa unataka. So nitakuwa naita seme ama dada. Bwana asifiwe sana. A good pillar remain in its position. Inabakiki hapo. Uende urudi, inabakiki hapo. Shida ambayo tuko nayo, we are not in our position. Mtu ni evangelist, unamkuta kwa kwaya, anaenda kupanga kwaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu amepewa nafasi ya chairman, unakuta anaanza kuambia watu vile watanunua nini kanisani, uniform. A good pillar remains in its position. Inabaki kwa nafasi yake. Huenda miaka 100 kama Mungu atatupa hiyo neema, hii pillar gari iko utaikuta hapo hapo. Haitawahi change. Lakini sisi tuna change usiku na mchana. You are a pillar, yes, but you are changing. Leo umeenda Victory. Ati wamekukwaza tena Victory, umehama, umeingia Catholic. Bwana Yesu asifiwe sana. A good pillar remains in its position. For you to receive your value, you remain in your position. For you to be valued here in Kisima Embakasi, remain in your position and then do extra. Bwana Yesu asifiwe sana. The first woman to run a Prado here in Kenya. Sitataja jina yake, lakini nitawaambia hivi. This is what happened. She was chased away by the husband in the night. Na watoto wanne. The woman called pastor. Pastor akamwambia, mimi hapa kwangu sioni kama nafasi. What you do, just go to church. Huyu mwanamke akaenda akafika church. Akaanza kuishi church. Ilipofika Sunday, huyu mwanamke akaanza kuangalia. Akaanza kuangalia. Akakuta kwa usher watu wamejipanga. Kwa uimbaji watu wamejipanga. Kwa pastoral office watu wamejipanga. Akaenda kuangalia huko watu wamejipanga. You know what she chose to do? Alienda akachukua maua. Akaona hii hakuna mtu amejipanga. Akaanza kupanda kando ya nini? Ya kanisa. Akapanda maua. Na kazi yake ilikuwa ni hiyo. Akiamka during the week ni kupalilia ile maua na kumwaga maji na kuitengeneza na kuiprune. Siku moja wazungu wakatoka ng'ambo. Hapa Dandora, siongei mbali. Wazungu wakatoka ng'ambo wakakuja. Walipofika hawakuona waimbaji, hawakuona chairman, hawakuona mjengo, hawakuona washirika. Waliona ile maua na wakauliza pastor, ni nani anafanyanga hii kazi? Pastor akamwambia, kuna mwanamke tu hapa, alifukuzwa na bwana yake, anaishingi hapa church. Where is she? Akamletea, akamwambia, mama, watoto wako wanasoma wapi? Akamwambia, now we want to process your passport. You go and do the same in America. You go and do the same in America. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akaanza, watoto wangu wakachukua watoto, sijui walipeleka shule gani, wakalipa huko, wakasema hawa watoto waishingi huko. Na wakitoka huko wakachukuliwa nyumba sijui wapi, wakalipiwa school fees full year. Mama akaprocessiwa passport kila kitu, mama akaenda. Enda ugoogle kwa mtandao, the first woman to drive a Prado in Kenya, utapata ni bishop fulani, na ufate historia yake. Alisimama kwa position yake na akafanya kulingana na position yake. Hakuangalia Tembekwa, hakuangalia Dan, hakuangalia Seme, hakuangalia Freddy. Alisimama kwa nafasi yake. You can only receive your blessing if you remain in your position. But if you don't remain in your position, you will never, never receive your blessings. Wewe ndio utakuwa unatembea kwa waimbaji na kwa waombaji. Leo umeamkia Soweto. Kesho unapanga hesabu, huyo Soweto hana roho. Unahama, unaenda GXC ministry. Unaenda unakaa huko unapima, unaona pastor, unahama huko, unaenda kwingine. So you will never receive your blessing. But if you remain in your position, people will come and they will ask, who did this? And the whole church will shout, it's so. And that's the beginning of your elevation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukitaka kukua pillar mzuri, baki katika nafasi yako. Wewe umeitwa kuwa mwimbaji, wachana na watu wa kuhubiri. Wachana na wao kabisa. Wakikuita kuja imba, wakikataa kuita wewe wachana na wao. Wewe uliitwa kuhubiri, wachana mambo ya waimbaji. Baki kwa nafasi yako. Wewe umeitwa kufanya uchairman, kazi yako ni kutafuta ni nini tutafanya next. Rangi imeanza kuzeeka, tunahitaji rangi. Piga mbio yako. Kuna mtu atakuja kuona vile tu kanisa limepakwa rangi, and that will be your breakthrough to your next blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watakuja tu waone vile umepanga waimbaji wako, wanasimama, the way you communicate, The way you are prayerful. So tunafaa to minimize uimbaji hapa, maana inaendelea huko. To equip ourselves with the word more, ambayo itatupatia password ya kufika huko tuendelee kuimba na tukiinama tukiinamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapata kanisa 20, 1 hour, 3 hours, 5 hours ndio uimbaji. Neno wanaambia sasa mtumishi wa Mungu, tumekupatia dakika 10 uweze kutulia. Na sasa hiyo wameimba 3 hours. So inamaanisha the word haiko relevant kabisa, wameitoa. Ingine nasema a good pillar does not draw attention on itself. Pillar nzuri haifanyangi mambo kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. A good pillar in the position you are, you don't complain and you don't tell people. You don't tell people, hey, unajua hii kazi hata nimeachiwa mimi peke yangu. No, it is God who has called you in that position. Complain to him, not us. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiitwa chairman, wacha kusema hawa watu ni vichwa ngumu, najaribu kuambia watu, it is God who called you in that position. Complain to him. Wachana na apostle wangu kabisa. Wachana na mama yangu kabisa. Bwana asifiwe sana. Hawa mimi nataka kuanzia next Sunday wakuja hapa saa 4 saa 5. Wakikuja mna feel mama yetu wameingia na apostle. Si ati nyinyi mnaingia mnapata wamekaa hapa. Sasa when will you recognize them? Kwa sababu wameweka viti mbele. Mimi by the way kwa church hata sinanga hizi viti za mbele, nakaanga na huko na washirika. Bwana asifiwe sana. Are we understanding?
Yes.
So a good pillar does not draw attention to itself. It makes the attention to Christ. Inahakikisha Kristo ndiye anapokea all the praises. Bwana Yesu asifiwe sana. So kukuja kwako saa 2 ama saa 1 hapa, wacha nikwambie leo, wacha nikwambie leo. Na hii uende uweke kwa TikTok. Hakuna mahali Mungu anafaidika wewe kukuja kanisa na ukose kukuja. And you will never change the status of God. You will never change. God remains God. Whether you come, you don't come. Alisema ukikosa kukuja mawe iko, ataiamrisha, haitamwabudu. Bwana asifiwe sana. Your coming early to church does not help apostle. Hawezi, kwa sababu the covenant of this church, it is the assumption of the angels. Ile maagano ya masaa ya hii kanisa iliweka, hiyo ndio angels wana resume kazi. Sasa wewe ukikuja wakishachukua roll call ni hivyo. Wewe utakuja ukae kama mkebe tu alafu utoke we. But when you come on time, those are people when they leave, they say the Sunday service, it has blessed me. Imenibariki. Because you walk in the covenant of the church. If you don't walk in that covenant time frame, what about the first blessing? It is you to submit to the covenant. What is the covenant? Saa 2. Fika saa 2. Malaika wakishuka namna hii, wakichukua roll call, Dan ako, Seme ako, Atembekwa amefika, nani amefika, wanarudisha ripoti. Tumefika Kisima Embakasi, tumepata hao wameshaingia. As mnamaliza ibada. Mlisema mnamaliza saa ngapi? Saa 7:30. Saa 7 na 29 wamerudi tena. Ehe, Dan bado wako. Atembekwa bado wako. Seme bado wako. Wanasema basi hii iko complete, wanaenda. Out of that unaanza kupata your breakthrough. Mambo mengine yananyoroka tu, Bwana anaanza kunyoroshwa tu bila wewe kumwombea. Your wife anaanza kunyoroshwa tu bila wewe kumwombea. Lakini watu tumekuwa vichwa ngumu, na Mungu naye ni nani? Anakuunganishanga na Osama, wewe unapata na Kabulizela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo nyumba inakuwa ni kubu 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 kubu. Hakuna kuelewana. Kumbe mume wako tu mzuri, ako tu hapa kanisani, lakini juu ya kiburi, kiburi na madharau ile unafanyanga Mungu. Mungu anakutoa tu hapa, anakutuma uende utembelee anti yako wapi? Mlolongo. Ukifika Mlolongo, kijana kwingine kukotuko kuna kukuweka tu. Kumbe ulikutana na yeye asubuhi amebrush meno, hana mgoka na bangi. Wewe unasema, "Hai ndugu, nimekupenda, nimekuona tu moyo wangu ukasisimuka." Si kusisimuka, ngoja saa 8. Sababu ya kiburi unaanza kukutana na watu ambao watakubalance. Bwana asifiwe sana. You will never mock God. God will never be mocked. Anakubalance. Anakupeleka huku, unagongwa, unagongwa, hapa wanakata, hapa wanakata. The moment unakuja kukutana with your husband, wewe umeisha. Umeisha. Hata Bwana mwenyewe anakuangalia anasema hii kitu siwezi kaa nayo. Ndio mnakaa mwezi ya kwanza ya pili ameanza kulala nje. Kwa sababu gani? The value Ila alitamani ndani mwako hakuna, because every time you did things to please yourself. Na Yesu akasema atakayefanya kulinda nafsi yake ataipoteza. Yule atakaye achilia kwa ajili yangu ataipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mambo yao inaenda sawa? Hayaendi sawa kwa sababu gani? Wewe muhindi akikuita asubuhi, hata unaweza amka saa 9. Lakini ni lini umewahi amka hiyo saa 9 ukuje church? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lini umewahi amka hiyo saa 9 ukuje hapa church? Lakini muhindi akikwambia tu leo tuko na overtime na tuko na revival church, unapima revival, unapima overtime. Na muhindi anakuambia unafanyanga ngapi? 600. So hii overtime tunakupea double, 1200. Sasa unapima 1200 na mwenye anakupeanga uhai kila siku. Unapima hivi unasema Mungu ataele. Unaamua kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua kwenda. Ukifika Dono, pikipiki inatoka huko kumbe imekosa breki. Ama trailer inatoka huko huku jua. Na Mungu naye ni mwaminifu, hata kubali ukufe. Inapita na mguu inavunja. Ama mkono inagonga inavunja. Sisi tunapigiwa simu, kimbia Mama Lucy. Fulani ako huko. Alafu unakaa miezi 3 ile off ulikuwa unataka. Sasa Mungu anakupea badala ya Sunday moja anakuongeza zingine 7. Unakaa kwa nyumba. Watu wako hapa wanatafuta Mungu, watu wako hapa wanazama kwa maombi. Watu wako hapa wako focus. Sasa ile Sunday ya saba ndio unakuja. Sasa ndio nataka kutuambia Bwana asifiwe, mnipe nafasi, niko na kaushuhuda kananichoma sana. Tunakupea nafasi. Vitu unaongea ni takataka. Hatunajua Sunday ilikuwa nikuje church, muhindi akanipigia, akaniambia kuna overtime, nikaangalia nikasema wacha nikimbie wapi? Kufika tu Dono, sasa unaanza upuzi. Hiyo ni mambo yako na Mungu, suluhisha na yeye huko. Wewe kuja tu kaa pale. Bwana asifiwe sana. Wewe kaa hapo. When you do things to attract yourself, you will lose. Every time remain in the time frame. Kaa kwa ile time frame. Unajua kuna watu wengine, let me tell you the truth. Kuna watu wengine hamuhitaji maombi ndio mkombolewe. Kuna watu wengine you don't need to be prayed for. You only need to do the right thing. And God see your sincerity na anafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine hamuhitaji kuombewa, unahitaji upanguze tu kanisa. And your breakthrough you meet it. Kuna watu unahitaji tu kuja upanguze hizi vioo. Kuna watu unahitaji ukuje useti tu microphone. Watu wakiimba wanaona utukufu, Mungu anafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. You must understand the season and time. Sio kila season lazima uombewe. Kuna shida ya kuombewa na kuna shida inahitaji tu wewe uaminifu wako na Mungu. Simama kwa njia ya Mungu and then you wait. Kuna watu wengine issue yako inahitaji tu utoe sadaka. You only give a tithe and the rest you wait. Usifanye biashara na Mungu. Ati Mungu nimekutolea hii, sasa nifanye. God is not your grandfather. Sema I give it because it's a responsibility of a believer to do what? To give. Alafu hiyo uachane nayo. Mungu naye anacheza kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anacheza kama yeye. Anakuhakikisha kwanza wale waganga walikusumbua wa kwenyu unapata news. Umesikia kwa kweli? Ule mganga alikusumbuanga, imagine amekufa tu jana. You don't need to dedicate somebody to die. You only need to do the right thing to overtake you. Bwana Yesu asifiwe sana. You only need to come here on church mapema. Kuja tu mapema. Just come early. Wachana na hiyo ingine. Uone kama Mungu hatakuweka supervisor huko kazini na utakuwa unaingia saa 5. You only need to come here early. Kuja tu saa 1 uko kanisani. Saa 12 uko kanisani. Uone kama Mungu hatabadilisha timetable hata yako ya kwenda kazini. Badala ya kuamka saa 11, Mungu anairudisha, anakuweka manager. So utakuwa unaingia saa 3, saa 4. Bwana asifiwe sana. You don't need to struggle. Don't usifanye vitu kujivurutia wewe. Fanya Kristo aone. Don't do things for apostle to see. Do things for God to see. Mungu aone. Aseme kumbe, hey, I have a son. Niko na mtoto hapa. Do things. Whether they like it or they don't like it, do it because it is right to the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we understanding something here? Najua maneno labda apostle akiwaambia mtasikia, hata mimi niseme hivi. Hallelujah. Do things that is right. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mmoja mwenye amebadilika.
Nywele watu walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe, do things to please God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wanapambana daima, nakwambia next year wamama watakuwa wanatembea uchi. Nakwambia ukweli, next year watakuwa wanatembea uchi. Percentage kubwa itakuwa inatembea uchi. Nawaambia ukweli. Kama saa hii wamefika mahali wamefika. Know your limitation. A good pillar should know their limitation. Hallelujah. Lazima ujue mipaka yako. Ni wapi unafika. Hii pillar inajua mpaka yake ni hapa na hapa. Wewe mpaka yako inafikanga wapi? Do you know your limit as a pillar? Everybody who is a born again Christian is a pillar in the body of Christ. But do you know your limit? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua limit yako? Limit yako inafika wapi? Limit yako inafika wapi? Uko kwa uimbaji, concentrate na mambo ya your limit. What have you come to do in the body of Christ? Do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifanye chenye umekuja kufanya kwa mwili wa Kristo. Do it. Wewe umeitwa kufanya hii, fanya. Wewe umeitwa kuhubiri, hubiri. Wewe umeitwa kuombesha, ombesha. Wewe umeitwa kuwa backup, back. Wachana na story mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Know your limit, work in that jurisdiction. Hata polisi saa hii, wacha nikuambie. Polisi saa hii wako na kitu inaitwa jurisdiction. Yesu asifiwe sana. Lakini hapa kanisani tunakosa mipaka. Unaona ukienda pale kwa mto, hapo kwa bridge is the boundary between Embakasi and Soweto. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa hiyo maji kuna brink ya pande ile, kuna brink ya pande hii. Kitu ikafanyikia hapo kwa brink, hapo kwa brink iko Embakasi. Huwezi peleka Soweto, ni hapa Embakasi. Ikiwa imefanyikia the other side, unaenda Soweto. Lakini watu wengi hatuelewi limit. Hata hapa kanisani hatuelewi. Hatuelewi. We are just walking on our own. Tunaendanga tu, bora si tunaenda. A good pillar understand its limit. Anajuaga limit yangu ni hii na anakanyaga kwa hiyo limit. Limit yangu ni hii na anakanyaga hapo. Ni lini tutakuja tupate watu saa 12 wako hapa kanisani wanaomba? Lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa hiyo mtu anakimwambia mtu anakuambia pastor, unajua I'm newly married, sijui nini, it's okay. Let me tell you, when you don't understand your limit, God will bring you that limit by force. Na usingoje Mungu akuletee hiyo limit. Anaweza leta na ubaya sana. Ukae ndani ya samaki siku ngapi? Siku 3. Uendi choo, upumui, ujipaki hiyo cutex, auvai hiyo miniskirt, hauongei, hauoni jua, ona hivi vitu yote unakosa. Huoni jua, haujipurizi marashi, kwa hapo kwa express jet. It's very dangerous. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho, a good pillar never forgets those who helped it. Kuna watu wengi wakishasaidiwa, wamefika hapa Embakasi, wameitisha maombi, apostle amewaombea, wamesaidika. When they step outside, they forget. Bwana Yesu asifiwe sana. God, if you cannot appreciate those who have helped you as a pillar, whatever you have, God knows how to repossess them, not the devil. God knows how to repossess them. If you have come here, the Lord has granted you peace in your marriage. Remember this place the rest of your life, as long as you are in that marriage. If you came here, God has given you peace at work. Remember this altar the rest of your life, as long as you are still in that work. That is what I'm finishing with. They have no authority. And every time they will give accountability. Hebrews 13:17. Respect those who have once spoken something in your spiritual life. Because at the end of the day, they carry the accountability. Usiseme sasa wewe ni kijana umefika unaanza kusaga. Sasa wewe pastor utaniambia nini? Let me tell you, we have the authority. We can speak again. Everything it is to speak, we can speak again. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at your neighbor. Ask your neighbor, do you remember those who have helped you?
Ukiona watu wamenyamaza, mambo ni mawili. Either wameelewa zaidi ama ni wale wale tunaongea wale hawasikiani. Mambo ni mawili. Sasa sijui hapa mko wapi. Do you remember those who have once helped you? And if you have remembered, why are you becoming an obstacle to somebody's ministry? Ya kunena na watoto hao. Baba, ninasema ya kwamba ukawasaidie kuanzia dakika hii. Baba, wamekubali watafanyika nguzo ambazo ni za kudumu. Watafanyika nguzo ambazo ni za kubeba uzito. Watafanyika nguzo ya kusimama na kutenda kazi yao. Baba, naomba neema yako ikasimame juu yao. Utukufu na ushirika wa Roho wako Mtakatifu ukakuwe pamoja nao, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Patia Bwana Yesu makofi.